Repent.
Kila dhambi ambayo inaingia kwa akili zako unatubu.
That is the message that Noah preached.
Huo ndio ujumbe ambao Noa aliweza kuhubiri.
But here Timothy is told,
Lakini hapa Timotheo anaambiwa katika siku za mwisho
in the last days, people will be not able to love holiness.
watu watakataa utakatifu na watasema, anaendelea kusema
And they will say, it continues to say, that people take to themselves a form of salvation.
kwamba watu watajifanya katika
Watajitengenezea wokovu wao wenyewe.
watajitengenezea uokovu wao,
That form of godliness,
huo kujifanya katika utauwa
but denying the power of salvation.
na kuzikana nguvu za wokovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why today, if I ask people in random here,
Hiyo ndio sababu leo hii
Nikiwauliza watu moja kwa moja hapa, nikiwachukua tu moja kwa moja na nikiwauliza, je, unampenda Mungu?
if I pick them at random and I ask them, do you love God? Do you love the Lord?
Je, unapenda Bwana?
I know people will give me a response here.
Najua watu watanipatia majibu hapa.
I know even today I've just come from the church.
Na hata najua tu leo nimetoka kanisani, ninampenda Mungu sana.
I love God so much. But the question is, are you walking holy before the Lord?
Lakini swali ni hili: je, unatembea kwa utakatifu mbele za Bwana?
Are you walking in repentance in your salvation?
Je, unatembea katika toba katika wokovu wako?
Are you walking in the fear of God?
Je, unatembea katika hofu ya Mungu?
Or you have taken